Kinachoendelea Mashariki ya Kati asubuhi hii hapa Jumapili na tunachokijua kuhusu ajali ya ndege Azerbaijan Airlines. Tarehe 25 Disemba, watu takriban 38 walifariki wakati ndege ya shirika la ndege la Azerbaijan ambayo ilikuwa ikitua nchini Urusi ilipotua maeneo ya Kazakhstani. Wanasema mazingira karibu na ajali hiyo bado hayajulikani, lakini ushahidi mdogo hadi hivi sasa unaonyesha kuwa inaweza kuwa imeharibiwa na makombora ambayo yalirushwa na mfumo wa ulinzi wa anga wa Urusi ilipojaribu kutua Chechnya. Hata hivyo, tunayojua kuhusu flight J2 824 3. Wanasema asubuhi ya mapema kabisa siku ya Krismasi ndege hiyo ilipaa kutoka katika uwanja wa ndege wa Baku katika mji mkuu wa Azerbaijan na ilitarajiwa kutua huko Grozny katika mji wa mkoa wa Urusi wa Chechnya. Ndani ya ndege hiyo kulikuwa na abiria 67, wengi wao wakiwa ni raia wa Azerbaijan pamoja na wale kutoka Urusi, Kazakhstan pamoja na Kyrgyzstan. Ndege hiyo ilikuwa ni aina ya Embraer 190 ambayo inaendeshwa na Azerbaijan Airlines. Ndege ilipokaribia Grozny ilipata ukungu mzito, abiria walionusurika walisema hivyo, na wanaeleza jinsi rubani alivyojaribu kutua katika uwanja mara mbili kabisa katika hali hizo. Ilikuwa ni katika jaribio la tatu ambao walinusurika, anasema, ambapo walihisi ni mfululizo wa mlipuko kutoka katika ndege hiyo ambao uligonga. Mara ya tatu kitu kililipuka, baadhi ya ngozi ya ndege ilikuwa inapeperuka, mmoja aliambia TV ya Kirusi. Mhudumu wa ndege kwenye ndege hiyo anafahamika kwa jina la Zulfa Asodi aliviambia vyombo vya habari vya ndani athari za mashambulio hayo zilisababisha hofu ndani ya ndege. Tulijaribu kuwatuliza abiria ili kuondoa wasiwasi. Wakati huo kulikuwa na shambulio jingine pamoja na mkono wangu ulijeruhiwa, alisema mhudumu huyo. Video ambayo ilirekodiwa katika ndege pamoja na abiria ambayo ilionyesha barakoa za oksijeni zikining'inia kutoka katika dari la ndege hiyo. Waziri wa uchukuzi wa Azerbaijan alisema kwamba wote walionusurika walisema kwamba walisikia sauti tatu za mlipuko wakati ndege ilipokuwa juu ya anga ya Grozny. Alisema ndege hiyo iliathiriwa nje na kuharibika ndani pamoja na nje na ilipokuwa ikijaribu kutua. Katika wiki za hivi karibuni, Ukraini imekuwa ikilenga Chechnya pamoja na maeneo mengine katika maeneo ya Caucasus ya Urusi kwa mashambulizi ya droni. Wanasema baada ya ajali hiyo, mamlaka huko Moscow ilisema kwamba mashambulizi kama hayo yalisababisha itifaki ya kufunga anga ya juu kabisa katika eneo hilo. Kulingana na maafisa katika eneo hilo, wanasema ndege isiyo na rubani ilidunguliwa na walinzi wa anga ya juu kabisa ya duka kubwa huko Vladikavkaz karibu na Ossetia Kaskazini siku ya asubuhi hiyo. Haijabainika iwapo itifaki ya anga ilifungwa na inavyojulikana kama mpango wa kuzuia ulipitishwa kabla ama wakati flight hiyo ilipokuwa katika anga ya Urusi. Wanasema kubadilisha njia kwenda Kazakhstan ilikuwaje? Baada ya tukio hilo huko Grozny, ndege ilielekezwa kwa takriban kilomita 450, yani maili 280 mashariki hadi katika uwanja wa ndege wa Krato huko Kazakhstan. Bado haijulikani kwa nini ilielekezwa katika bahari ya Caspian, safari ndefu zaidi kuliko chaguzi zingine kadhaa. Mamlaka ya anga ya Urusi imedai kwamba marubani wa ndege hiyo walipewa viwanja vingine vya ndege, lakini wakachagua Krakow. Data ambayo imetolewa na tovuti ya ufuatiliaji wa safari za ndege ya Flight Radar ilionyesha kwamba ndege hiyo iliyumbayumba juu na chini ilipokaribia Krakow kabla ya kugeuka na kutua kilomita chache tu kutoka katika uwanja wa ndege. Video kutoka karibu ya eneo hilo la tukio ilionyesha ndege hiyo ikishuka kwa kasi angani kabla ya kuanguka ardhini na kuserereka takribani mita 100 kadhaa katika ardhini huku ikiwaka moto. Watu 38 waliuawa na 29 walinusurika, wengine wakiwa na majeraha mabaya. Ajabu ni kwamba baadhi ya walionusurika walionekana wakitembea na kutambaa kutoka katika mabaki ya ndege hiyo. Marubani wa ndege hiyo wanasifiwa kwa kuokoa maisha kwa kufanikiwa kutua sehemu ya ndege hiyo licha ya wao kuuawa katika ajali hiyo.
Inaaminika wengi walionusurika walikuwa wameketi nyuma yake. Ripoti za awali kutoka katika vyombo vya habari vya Urusi vimedokeza kuwa ndege hiyo iligongana na kundi la ndege. Hata hivyo, wataalamu katika masuala ya usafiri wa anga pamoja na watu wengine nchini Azerbaijan wanaamini kuwa mifumo ya GPS ya ndege hiyo iliathiriwa na msongamano wa kielektroniki na kisha kuharibiwa na vipande vya mlipuko vya makombora ya ulinzi ya anga ya Urusi. Siku ya Ijumaa, msemaji wa usalama wa taifa wa White House John Kirby aliwaambia waandishi wa habari kwamba Marekani ilikuwa na dalili za mapema kabisa kwamba Urusi ilihusika, lakini ilikataa kutoa maoni zaidi. Kufikia sasa, serikali ya Azerbaijan imeepuka kuishutumu Urusi moja kwa moja, lakini vyanzo vya serikali vya Azerbaijan vililiambia shirika la habari la Reuters kwamba uchunguzi tayari umegundua silaha ambayo ilifatuliwa katika ndege hiyo kuwa ni mfumo wa kuzuia ndege ya Practice wa Urusi. Ikulu ya Urusi bado sasa imekataa kuzungumzia taarifa za ndege hiyo kupigwa na silaha za Urusi. Uchunguzi unaendelea na hadi hitimisho yatakapofanywa kutokana na uchunguzi huo, hatuoni kuwa tuna haki ya kutoa tathmini yoyote, alisema msemaji wa Urusi. Wanasema vinasa sauti vya ndege hiyo ambavyo vina data ya kusaidia kubaini chanzo cha ajali hiyo vimepatikana. Ripoti huko Baku zimeonyesha Urusi pamoja na Kazakhstan zimependekeza kuwa kamati kutoka katika Jumuiya ya Madola ya Huru ya CIS, shirika la kikanda ambalo linalotawaliwa na Urusi, kuchunguza ajali hiyo, lakini Azerbaijan badala yake imedai uchunguzi wa kimataifa. Mashirika ya ndege Azerbaijan pamoja na mashirika mengine kadhaa ya ndege yamesitisha safari za ndege kuelekea katika baadhi ya miji ya Urusi kufuatia ajali hiyo. Na taarifa ambayo imetufikia muda huu, tunaambiwa kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin ameomba msamaha kwa rais wa Azerbaijan kufuatia ajali hiyo ya ndege ya shirika la ndege la Azerbaijan nchini Kazakhstan ambayo imesababisha vifo vya watu 38. Ikulu yake imetangaza kuwa katika mawasiliano ya simu baina ya viongozi hao wawili, Vladimir Putin ameomba radhi kwa tukio hilo. Ikulu yake imetangaza kuwa katika mawasiliano ya simu baina ya viongozi hao wawili, Putin ameomba radhi kwa tukio hilo la kusikitisha. Putin aliripotiwa pia kuelezea kuwa katika kipindi hicho cha ajali, jeshi la ulinzi wa anga la Urusi lilikuwa likikabiliana kikamilifu kabisa na mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani za Ukraini. Hata hivyo, hakuweka wazi kama hali hiyo ya kujilinda ndiyo ambayo imesababisha kushambuliwa kwa ndege. Ndege ya abiria ya shirika la Azerbaijan ambayo ilikuwa ikitokea Baku kuelekea Grozny katika mji mkuu wa eneo la Chechnya ilianguka siku ya Jumatano, siku ya Krismasi huko Kazakhstan. Bado uchunguzi haujajulikana, lakini ndo kama hivyo Putin ameomba radhi. Huenda tayari wameshagundua kama ni wao ndio wamesababisha vitu kama hivyo, lakini siku ni ukuta. Endelea kufuatilia chaneli yako hii hapo, tutakuletea chochote kile ambacho kitakuwa kinaendelea.